Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Zainab Shomari Hamisi amewapongeza Umoja wa Vijana CCM Zanzibar kwa kubuni miradi ya maendeleo itakayowasaidia vijana kujiajiri na kuleta maendeleo nchini. Amesema hayo katika ziara ya kuzindua mradi wa kuokota mayai ulioanzishwa na Umoja wa Vijana Zanzibar huko Tunguu, ambapo amesema mradi huo utaleta tija na kuibua chachu ya maendeleo, pia kuwasisitiza vijana kuendeleza juhudi mbalimbali ili kufikia malengo yao.
Umoja wa Vijana Zanzibar, ndugu Aneki, ndugu katibu mkuu Umoja wa Kina Mama, ndugu wenye viti wa mkoa huu wa Magharibi lakini na mkoa wa Mjini, ndugu vijana na viongozi wote mliokuweko hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kwanza kabisa nami mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye leo ametuamsha katika hali ya uzima na afya, tukaweza kuja hapa katika shamba letu hili au eneo letu hili la Umoja wa Vijana ambalo ni eneo maarufu tunalifahamu kwa shughuli zake mbalimbali. Lakini pia nichukue fursa hii kukushukuru wewe Naibu Katibu Mkuu kwa kunialika kuja hapa leo. Kwa kweli mimi ni toka unanitembeza humu akili yangu ni, yani umenifanyia surprise. Ongeza wewe binafsi kwa sababu hiyo ndio sifa ya uongozi. Kiongozi anatakiwa awe mbunifu, mwenye kujua mambo na mwenye kuwezesha wenziwe waweze kupata mafanikio. Chama chetu kinaelekeza siasa, uchumi na maendeleo. Kwa hiyo hapa wewe umefanya kwa vitendo kwamba kiongozi katika jumuiya hii, lakini jumuiya hii unaisimamia kiuchumi, kisiasa na kimaendeleo. Mimi nina imani kubwa kwa hili ambalo umelifanya. Sasa hivi vijana hawa wananufaika. Wananufaika kwa utaalamu, lakini pia wananufaika kwamba ile kuweza akili zao kuweza kutanuka, kujua kwamba kumbe tunaweza kuishi bila ya kufanya kazi za kuajiriwa. Hongereni sana Umoja wa Vijana. Na sisi tunasema wivu mbaya na cheo kibaya kile cha kuhusudi mtu, lakini wivu wa maendeleo ni ruksa. Kwa hiyo mimi leo hapa umenipa wivu wa maendeleo. Kwa kweli umefanya jambo zuri sana. Wakati nakagua nilikuwa naangalia mazao mbalimbali, pilipili, mboga mboga. Nataka nikwambie ili kilimo cha mboga mboga kina faida kubwa sana na kina tija kweli kweli. Na mimi nilikuwa nataka nikwambie kwamba kwa uzalishaji huu ambao uko nao tu focus mbele zaidi, kwa sababu sasa hivi mboga mboga hasa hizi ambazo unalipa katika misingi ya organic zina tija sana, na wengi wakifahamu, nadhani soko litakuwa kubwa sana. Lakini pia tusiendelee labda kuangalia, pamoja na kwamba tumeshapata soko, tushukuru serikali yetu kutupatia milango kwa ajili ya kuweka bidhaa zetu, lakini pia tushirikiane na taasisi za serikali ambazo zina maeneo kama utalii, uwezeshaji, kwa sababu hapa tunaweza kusema unalima kidogo, lakini mimi naamini kwamba tunaweza tukafika mbali. Umoja wa Vijana mnaweza mkafika mkaangalia na masoko ya nje zaidi, na hili linawezekana kwa sababu mmeanza na mtaweza. Lakini jengine kwamba vijana hawa wanajifunza, lakini wataendelea kujifunza, lakini baadaye na wao watataka na wao waende wakajiajiri katika maeneo yao. Ni vyema tukashirikiana na yale mabaraza ya vijana kurahisisha hawa vijana waweze kupata mikopo na wao ili wakajisimamie katika maeneo yao.
Mud Abdi ametoa shukrani kwa niaba ya vijana na kuahidi kuendelea kubuni miradi ili kuleta manufaa kwa vijana.
Wajumbe wote wa Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake Tanzania, makamanda wa hapa kambini, lakini pia na viongozi wote mliokuwa hapa, itifaki imezingatiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu Chama tawala CCM.
Ndugu makamu mwenyekiti, karibu sana katika chuo chetu cha Umoja wa Vijana hapa Tunguu.
Chuo hichi cha Umoja wa Vijana kinatumika kwa ajili ya mafunzo ya itikadi kwa vijana wetu, na tumepewa eneo hili, tumelipata eneo hili kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi tokea mwaka 1994. Toka 94 mpaka sasa hivi linatumika katika kuwafunza itikadi ya chama vijana wetu kutoka katika maeneo mbalimbali katika visiwa vya Unguja, lakini pia na Tanzania bara. Katika eneo hili sisi tumekabidhiwa, mimi nimeingia sasa hivi mwezi wa 6 tena, nimeteuliwa tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2024 huu, na baada ya mapokezi mwezi wa 5 tulikuja kufanya ziara hapa kwa ajili ya kukagua, tukakuta kuna uvamizi mkubwa eneo hili, lakini pia wanafunzi wa hapa walikuwa wanakaa bila shughuli yoyote. Maana wanafunzi wakiondoka, walimu wanakuwa wapo tu, na wanafunzi wenyewe kama hakuna mafunzo maalum wanakuwa wanakaa kaa tu. Kwa tukaona si vyema kijana, mimi mwenyewe kijana, tumeona kijana ukimweka akiwa hana shughuli ya kufanya anaweza kufanya jambo lolote, na jingine linaweza likaathiri pengine jamii, lakini jingine linaweza kuleta manufaa. Kwa tukaona eneo hili sasa tulibadilishe liwe ni sehemu pia watu wajifunze jinsi ya kuzalisha kwa maana uchumi. Tukaanza na kilimo, lakini halikadhalika tukaingia hapa katika ufugaji. Katika ufugaji huu, makamu mwenyekiti, tumeanza kuingiza kuku kwanza. Tulitaka kuingiza 1000 kwa pamoja, lakini tukaambiwa kwa mujibu wa taratibu za kilimo usiingize kwa pamoja kwa sababu ni high risk. Kwa tukaanza kuingiza kuku 530, tulinunua 500, lakini kawaida ukinunua unaingiziwa na ziada. Na baada ya wiki tatu, baada ya wale wa kwanza walipokuwa katika position nzuri, tukaingiza tena kuku 500 wengine, na wale wa pili tukapewa kuku kama 502. Tukawalea hapa. Katika kuwalealea kuku hawa wana mazingira mbalimbali, lakini pia ukizima umeme usiku wanakuwa wanajikusanya wote katika eneo moja. Kwa katika kujikusanya, kuna siku walikuja wakajikusanya wakafa kama kuku watano hivi, walikuwa wadogo sana. Kwa baadaye wanajua kufuga, wanajua jinsi ya kuwasimamia, wanajua kama kuku akiwa hivi anakuwa na mazingira haya na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuja kutembelea, lakini pia tunasikiliza sasa maelekezo yako na maoni yako kuhusiana na mradi huu, lakini pia utupe moyo ili tuendelee zaidi. Karibu sana makamu mwenyekiti.
Zena Said, ASAM Online TV.